Mchawi, Imamu mchawi.
Pole sana Mishi, haukula muda kabisa katika kuyatafuta maji ya maiti. Hongera sana shujaa ujae na mwenye nguvu za kutisha. Lazima kitabu chako kitaandikwa.
Pole kwa ugumu wa kazi yako. Kazi yako ilikuwa ngumu sana.
Vita ilikuwa kubwa sana. Paka ni wengi sana pale na wote wako kazini.
Ni kweli Mishi, itabidi siku tutafute muda tuende, kwa sababu pale kuna paka wengi wanaotisha na kuua watu, kwa sababu pale ni hospitali, kila siku watu wanakufa. Lazima tuende tukasaidie.
Ni kweli, maana sisi tumeumbwa kuwa na huruma na kutetea haki za watu na nafsi zao zilizochukuliwa. Ila kiukweli Mishi umeiva sana.
Asanteni sana. Pongezi ziende kwenu nyie. Nyie ndo mlioniivisha.
Mishi, malizia palipobakia, na maanisha wazindue hawa misukule ili wapate kuona familia zao. Baraka zangu ziwe nawe, shujaa ujae.
Poleni sana, rudini nyumbani. Msiongee na mtu yoyote njiani mpaka mfike nyumbani. Poleni sana.
Hilo ni fundo la siri, msimwambie mtu. Hakikisheni mkishafika makwenu, tafuteni mkojo wa mzazi, na maanisha mama mjamzito, mnywe ili kutakasa vinywa vyenu na kuwa salama na kuanza mwanzo mpya wa maisha yenu. Baraka zangu ziwatangulie.
Fanyeni mambo yote kabla ya jua kuzama na kiza kuingia. Nendeni kwa sasa, nyie sio misukule tena, bali mtaenda kwa majina yenu.
Unafikiri nitakata tamaa? Bado najipakatua mpaka niipate haki yangu.
Haki huwa haivutwi kwa kamba kama ilivyo riziki. Wewe hukupatikana kwa njia halali, ulipatikana kwa njia haramu, Sara. Hivyo basi hauwezi kuwa mtawala.
Mwache Juli, vinginevyo nitakuacha usage meno.
Hata kama babu, Juli ni mtoto mdogo sana kwangu. Siwezi kumheshimu mtu ambaye nimemwachia ziwa.
Sara, ukubwa wa pua sio wingi wa kamasi. Wewe ni mkubwa ndio, lakini umetokana na kojo la msaliti.
Msaliti? Babu, una maana gani?
Asiyejua maana usimpe maana. Wewe ni mbwa koko kwenye hii ardhi. Usitake kujifunza kubweka mbele ya mbwa mkali. Uzaole, uzaole moyo kanija.
Babu, nilichogundua una akili fupi sana kama njia ya kwenda chooni.
Usifanye hivyo Malkia. Huyu ni muhimili wa Malkia Juli. Idhibiti hasira yako.
Uzaole, uzaole moyo kanoge. Bombo klafu.
Feti, unataka kupambana na Nyangumi wakati uko kwenye bahari ya Shamu? Kubali kufuata matakwa ya Kakoso ili kumnusuru mchumba wako Chemwago, la sio hivyo utamponza.
Mwasi, kuna wakati bubu naye anasema mambo yanapomzidia. Hii Mwasi imezidi. Kwa nini baba kasubutu kuwafukuza wageni ambao waliokuja kuniposa mimi tena kihalali kabisa?
Unataka kunifurahisha? Ina maana kuwa wewe hujui kwa nini Kakoso kawafukuza wale wageni? Ina maana kuwa umejisahaulisha Fatuma? Haujui kwamba Kakoso anataka kukuoa? Nisikilize nikwambie dada yangu, upo kwenye mdomo wa mamba na hayuko yoyote yule kuweza kukutoa, lazima utamezwa. Kwa hiyo inakupasa uwe mpole na kufuata matakwa ya baba yako.
Siwezi kusarenda kunyosha mikono yangu miwili kwa vita hii ndogo. Nitapambana mpaka tone langu la mwisho. Siko tayari kabisa kuolewa na Kakoso. Hili namaanisha tena, naongea kutoka moyoni mwangu.
Utafanya nini sasa? Dagaa mchele mbele ya papa, unawezaje?
Unataka kujua? Sasa subiri uone.
Dada, unataka kwenda wapi? Tafadhali dadangu usiende.
Najua ni wewe unataka kuniharibia mambo yangu. Unapenda sana kujiamulia mambo. Sasa leo nitakukomesha. Vankomele na chigongo kwa uma.
We kibaraka wangu, njoo nibebe, maana Tanu leo amenivuruga, viungo vyote vinaniuma, lakini iko siku tu nitampatia dawa yake. Tuseme leo ameniotea tu.
Unajua nini Bikabichi, malkia wa kichawi? Siku zote bawa la kuku haliwezi kumwangusha tembo. Nikimaanisha, umewahi kuona wapi nazi kashindana na jiwe? Mzee Tano ana shehena la nguvu. Halafu uchawi wako wewe Mama Kabichi ni wa kudownload. Mzee Tano uchawi wake ni wa asili, huwezi kushindana naye.
Mshenzi mkubwa wewe fala. Yaani mimi na Tanu ndio unamwona bora huyo Tanu, si ndio? Sasa hebu nisikilize kwanza, nitakufuta kazi. Unajua kuna watu wengi sana wanaitupia macho hii kazi yangu ya kunifuata mimi nyuma kama mkia, alafu wewe leo unaichezea chezea tu. Kijana, utamwaga unga wako.
Rozi, nimekuita hapa kuna kitu nataka tuzungumze. Bigegedu ni mamako mzazi na alikuficha hili kwa sababu yake binafsi, na vile vile alitaka kukulisha uchawi angali ulivyokuwa tumboni mwake. Mama yako sio mtu mzuri kabisa, na ni mama ambaye ana roho mbaya sana. Hebu fikiria, alikukataa kwa muda gani? Alikuacha ukiwa mchanga unalelewa na mwanaume baba yako. Na kuonea huruma sana binti yangu. Vile vile hata na baba yako pia sio mtu mzuri, kwa sababu aliamua kukaa na hili fundo la siri kwa muda mrefu sana. Hauoni kabisa kama hujapata wazazi sahihi? Maana kama babako pia ni mtu mwenye hekima, angekwambia mapema. Pole sana binti yangu. Nilimwambia Bigegedu, cheza ukiachezea maji, maana utanawa, utaoga na kisha utakunywa, asiuchezee moto. Aliamua kumwaga ugali na mimi namwaga mboga. Tumekosa wote.
Mama, mama, natoka safari mgongoni, mama, natoka safari.
Kaa kimya. Sala, Malkia uliyodhulumia watawala wako, umekuja kunilipia kisasi kwa utekaji niliyokufanyia au?
We, subiri. Unataka kumpa nini malkia wa kichawi?
Wewe acha shobo, yanakuhusu.
Kakoso, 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 nimekukosea nini Kakoso mpaka unadhulumu penzi langu? Nampenda sana Feti Kakoso, nampenda Feti, nampenda. Kwa nini unakatili pendo letu eh? Tumekosea nini Kakoso? Nimehitaji kabisa nimuoe Feti kwa uhalali, lakini Kakoso unakataa. Kwa nini? Feti, pole sana mama, pole sana, nakupenda sana. Najua huko unapitia mateso makali sana kwa sababu yangu, lakini nisamehe, na kwa ajili ya yote yataisha. Utakuwa mke wangu Feti. Wewe ni mwanamke pekee ambaye umeweza kuibadilisha akili yangu, umeweza kunifanya nitambue thamani ya mwanamke Feti. Siwezi kuishi bila wewe, siwezi kuishi bila wewe Feti. Wewe ndo mwanamke pekee ambaye umekuja kuibadilisha hatima yangu Feti. Nakupenda Feti.
Mwasi, acha kupita katika anga zangu.
Ni nani aliyokutuma umfungulie ukenge?
Baba, kama ni adhabu nipe mimi, lakini sio Mwasi. Mimi baba siko tayari kabisa kuolewa na wewe. Nampenda sana Deo.
Mbuzi maji wewe. Unapata wapi mamlaka ya kuzungumza na mimi hapa? Eh? Yaani kwa kitendo cha dada yako kukutoa kule unajua unamuota mapembe, si ndio?
Lakini baba,
Funga wewe kimya wewe. Wewe nisikilize wewe. Utake usitake lazima uolewe na mimi.